Juhudi.
Icubahiro n'ikaze, reka ndabiguhe umuntu uriko uradukurikirana uciye kuri DFTV televiziyo ni imwe, izina ni rimwe, ni DFTV. Nyimba utaragira subscribe bigira ubunyene tubandanye kubana fresh. Izina ni rimwe, ni Ntare Clovis kuri mikro ya mbere ndetse no kuri mikro ya kabiri ndi kumwe na Best Sister Amimi. Welcome man.
Yeah, mimi Mswahili mwenye bachelor yake, mwenye degree yake, of course, 9 East Africa discussion. Wow.
Yes, iyi yari mikro ya kabiri. Kuri mikro ya gatatu ndi kumwe n'umusaza MB. Welcome my bro.
Yes, I'm good, I'm good boy. Kama jinsi alivyosema ni MB promoter aka sexy boy for every girl. You are welcome in the building at DFTV. I'm here, my girl.
Yes, nkuko mumaze kumva ari twamaze kwakira abasore ndetse n'abigeme muri studio za DFTV. Namwe bakunzi ba DFTV, reka tubandanye kubakira, tubabwira ati nimba utaragira subscribe bigira hama tubandanye kubana fresh. Inkuru nyinshi ziko tubavuga muri Buja Flavor, inkuru ya Bizimana Abubakar Karim Sat-B, y'amahiganwa yashizemo ni Oleg yamaze kurekura video yiwe ya fresh yaje kwitwa ku izina rya Boss. Alvin Smith yasohoye indirimbo nawe nyene ari kumwe na Double J Bad Boy Killer. Amimi, mambo vipi huko kuhusiana na ya Sat-B?
Poa poa kwanza and thank you kwa kuhusiana na tuzo ambazo Sat-B alikuwa anaturepresent sisi, tuzo ambazo zinakwenda kwa jina la hapa manake Hollywood and Africa Prestigious Awards, ambapo alikuwa anatuwakilisha kwenye kipengele cha Best Independent Traditional Music.
Yes. Yes.
Tuzo hizi zimetaki ama zimetolewa, yani nani yale mambo ya seremoni yalifanyika kuanzia tarehe 21, 22, 23 hadi 24. Kwa tuzo tayari zimeshatolewa, lakini ndugu yetu Sarobi hakubahatika kushinda tuzo hiyo. Ndio habari ambapo ipo kuhusiana na tuzo hizo za Sarobi. Kwa labda ni kutokana na yeye hakuweka wazi ni jinsi gani watu wanatakiwa kumsupport, kumpigia kura, kwa sababu aliwahi kujirekodi video akaposti kuhusiana na tuzo hizi, lakini hakuelezea watu ni jinsi gani wanatakiwa waingie kwenye website ya tuzo za hapa na wampigie kura. Labda hiyo ndio imepelekea Sat-B kutokuwa kuwa nominated, lakini kutokuchukua tuzo, unaona kitu kama hicho, na labda ndio kimemdisappoint.
Yes. Nominated. Yes.
Amekuwa amejua kwamba tayari mimi sijachukua tuzo, kwa nini niende tena kule? Alikuwa na nia ya kwenda, labda kama angebahatika kupata hiyo nani, ange afford hiyo pesa ya ticket, lakini labda alijua matokeo before, anaona kwamba mimi sioni umuhimu wa mimi tena kutoka hapa nyumbani niende kule, ingali kwamba najua tuzo sitaichukua.
Ya kuelekea huko.
Kwa tuzo zimeshaisha tayari na mambo yote yameisha, na Sat-B hakuweza kurudi na tuzo ama kuchukua tuzo. Ya hiyo ndio habari kubwa ambayo inahusiana na tuzo ambazo Sat-B alikuwa na tu represent sisi kama plus 257.
Yes, MB, wewe umeipokea vipi kwa hii habari kuhusiana na hii ya Sat-B?
Bana, labda niseme kitu kimoja. Kwanza moja, Burundi tunaweza. Hicho kitu tukielewe, sawa?
Kwanza.
Burundi tunaweza, and then kitu cha pili kama vile niseme labda sio mbaya.
Yeah, of course.
Unajua katika mashindano kuna kuwaga mshindi na kuna yule ambaye asikubali, ndio hivyo, asikubali kushinda sio mshindani.
Yeah, na asiyekubali kushinda si mshindani.
Kwanza labda niseme Sat-B hajashindwa kwa sababu labda tujamchagua.
Yes.
Labda Sat-B kitu kimoja alishindwa kufanya, mbinu gani anaweza kaifanya hili hawezi kupata ile tunzo. Kwa sababu tukitizama kama nchi za huko kama kina Burna Boy, kina Harmonize na nani huko nje ya nchi, wao huwaga wafanya kitu kimoja. Wanapofanya kile kitu, anakuwa kwanza ana approach na kile kitu kwanza, unaona?
Yes.
Yaani kile kitu ndio anajituma nacho. Anacho kama vile kama kwanza muziki, kufanya videos, kile kitu anakichukua na kicha public.
Yaani anakipiga promotion.
Ya anakipiga promotion, tuseme kitu kama hicho. Alafu sisi Burundi kuna kitu tu ambapo tunafeli. Unajua hicho kitu nakisema sana, tunafeli wapi? Ndio ule upendo kwanza. Chukua wenzako washirikishe and then tuambie sima promoters to promote, unaona? Alafu tukimaliza hapo najua kama kile kitu kitakuwa sawa. Labda muziki bila promotion hakuna. Promotion bila mwanamuziki na hisi hakuna. Labda Sat-B kwanza moja tunamshukuru kwa sababu sio easy unajua kuchague nominate.
Ya kuwa
Kwa kwanza nominate labda nikasema kwamba ni kitu kizuri, unaona? Kwa sababu ni kila mtu anahitaji nafasi hiyo kuwa nominate, lakini Sat-B kuwa nominate kwanza ni kitu ambacho kinapata kwanza kama vile sifa.
Yes.
Msanii ambaye anatupresent in our country ni kitu kizuri sana. So ni kama labda kukosa tunzo ni kitu kibaya sana labda.
Amna, sio kibao, kwa sababu kwenye maisha ama kwenye kila kitu kuna kupata na kukosa, unaona?
Yep. That is true.
Ya, so kila siku unaweza kupata na kuna siku nyingine ambayo unatokea kukosa.
That is true.
Na alafu pia asiyekubali kushindwa si mshindani.
Ni, yeah, kweli.
Ya, kwa sisi kitu ambacho naweza nikasema we are very proud kwanza na Sat-B ni hatua, japokuwa kuna ambao wana kidogo wanasema kwamba ni tuzo ambazo hazina nguvu nini kitu kama hicho, Lakini amepiga hatua kwa sababu ukiangalia watu ambao wako nominated kwenye zile tuzo ni watu ambao kidogo wana jina.
Kweli. Kweli.
Kwa ni kitu ambacho kinatusaidia sisi na yeye pia.
Yep.
Kwa na pia tunategemea kwamba baada ya hii maybe kuna kitu kingine. Kwa sababu kuna shabiki ambaye alikuja kumchana kwamba ni kwa sababu hakutoa ngoma ndio maana amekosekana pia kwenye tuzo za Afrima. Ya kitu kama hicho. Kwa tutegemee labda
Lakini labda ningesema kitu kimoja, labda alikuwa kwenye kipengele cha wanamuziki kama aina gani, kwa sababu unajua wale wanamuziki ni watu ambao wana jina, unajua.
nani, yani ya alikuwa kwenye best independent traditional music.
I know that wanamuziki wa aina gani ambao walikuwa nao, inabidi watu tizame mbele ya kusema, unaona?
Walikuwepo ambao alikuwa anachuana nao.
Mbona walikuwa wengi tu?
Walikuwa, lakini tunabidi tutizame kwanza mbele ya kusema.
Wait, alikuwa nani Alfadio Dara kutoka Guinea
Walikuwa wengi.
Ai.
Ule wengine
pia. Alikuwa Chuma Bari kutoka Guinea Bissau pamoja na SAT-B our own Burundi na Chancelier Des Mbwes kutoka Congo DRC.
Guinea Bissau. Unasikia watu kutoka Congo DRC, unasikia kama ni wasanii ambao wako
Kama huyu Chancelier ni mtu ambaye ni mkubwa sana kwenye masuala ya ngoma za asili.
na ma social media huwa wana support sana.
Yeah.
sana sana.
Labda turudishe kwako bro, labda kuna vingine ambavyo tunaweza tukaendelea labda tuweze kufanya.
Fresh. Mimi naona kutoka kwa hii kwa sababu kuna baadhi ya video tulishazipata hapa mjini zinatawala tena sana.
Yep. Yes, of course.
Alvin tayari ishatoa
Yeah.
Ah, okay. Alvin pamoja na Double J.
pamoja na Double J.
Yeah.
Vipi ngoma mmeipokea vipi kuhusiana video afu audio pia msikose kuigusia?
Video kwanza kutokana na mahudhi ya yani ngoma ilivyoimbwa na video, mimi naona kwamba vinaendana kwa sababu ukisikia kitu hahiye maana yake panawaka, unaona.
Hapana waka moto eh.
Creativity ilikuwa fresh.
Yeah. Ko yani location ilikuwa poa, video pia ilikuwa poa, unaona. Japokuwa sijapata muda sana wa kuiangalia kiundani ili nitoe makosa, lakini mpaka sasa hivi kwa sababu nimebahatika kuiona, of course video imeendana na ngoma na mashairi ambayo wameimba.
Yep.
Kwa in short ngoma ni nzuri
Boy vipi huko?
Labda mimi niseme.
na Double J ameua kwa kweli.
I'm sorry for that. Labda mimi niseme, labda unaona tunapofanya kipindi lazima kuna kusema ukweli na kuna kusema ile ambavyo labda walikosa. Labda mimi nimeshaona.
Kama presenter unasema ngoma ume.
Yep. Yep. Mimi ni kwa labda kama vile kwa kusema mbio mbio. Unaona video nimeiona kama ilikuwa kama na masaa kama 4.
Yes.
Ilikuwa sawa sawa wa follow kama vile ma viewers pamoja sawa sawa na ya mabosi ya kwake Oleg. Kwa sababu ilikuwa na takriban kama 8.7 za viewers, ila ina maana 8,000 na watu 900 kama sijasahau.
Yes.
Masaa 4 wote walikuwa wako draw, unaona. Lakini kitu kimoja nimeona kwenye nyimbo ya kwake hii ya Alvin Smith pamoja na Double J.
Alvin
Kitu kimoja ambacho kama vile nakuja kuona kama kulipo kama kuna kakopi kidogo hivi. Niulize kwa ni kopi gani ya muziki gani?
Kopi gani? Kopi gani?
Kopi gani? Sio sasa ndio tunahitaji kutumbua yani.
Okay, that is true. Eh bwana, ngoja nikwambie.
Labda
Unaona kuna scenario moja ambayo iko kwenye gari anatembeza kama vile hivi vibeni, sio hivi vibeni.
Ya anaiona.
Kama tukikumbuka kwenye nyimbo ya Oleg yeye mwenyewe, hiyo Dakijibibeni.
Ibeni. Ibeni.
Umeona? Eh bwana, video ipo.
Ni copyright kabisa.
Video iko pale. Mimi nasema kwa maono wangu kwa sababu nimetizama ile video. Jinsi ilivyoanza vile vile na vile vitu vya kumtaga mtu hivi, unaona? Vile vitu tunamuitaga mtu na ile unaona ile ya sauti ya kumuita mtu, unaona? Ai bwana, mabebi mabebi ndio jinsi ilivyokuwa vile vile. Sijui kama nyinyi hamjaona video kweli. Hebu tuicheki kidogo na nyinyi mtakuja kuniambia. Vile vile ambavyo alivyoanza Korayo, ni Korayo? Na ile Ibi baby, KGB Ben.
Ibeni. Ibeni.
Vile vile kisa vile labda samahani kwa mashabiki, mseme labda tunafuatilia, lakini sisi ni watu ambao tunafuatilia, tunasema ukweli kunapo ukweli.
Ya tunasema ukweli of course.
Amimi wewe unasemaje hapo kwa hicho kitu labda?
Mimi sioni kama ni kitu kibaya kwa sababu
Ila Alvin akaanza na bisi, ile sikuwa bisi. Ile ilikuwa bisi.
kukopi kitu ambacho ni kizuri sioni ubaya kwa sababu duniani hakuna kipya.
Fresh tu.
Eh bwana, tunakopi hapa hapa wala tunatafuta kukopi kule
Lakini
Fresh tu, yote
nje.
kwa sababu haujua tena Oleg amekopi wapi.
ni sawa.
Au sio nani?
Sasa ndo kitu kizuri hapa sasa. Yeye hatujui, lakini sisi tunaona anytime hapo hapo tena kwa muziki hapa hapa Burundi.
Kwa hiyo wewe unaona kwamba ni mbaya.
Fresh tu, mimi naona tu fresh.
Mimi naona fresh tu.
Creativity ikiwa poa tu, mtu
Kwa
Sawa, tuache.
mwingine kuitumia.
sababu kuna nani?
Hiyo mimi naona tunaweza tukaita director. Hiyo
Dada.
Labda ni kosa la director of course.
ndio, hiyo ni kosa ya director, haijakuwa kosa ya Alvin.
Lakini kama wewe mwanamuziki ulishagaona alafu anakuletea idea kama hiyo director. Mimi sidhani kama director ambaye ni Logic Jamali, kama labda ukimletea idea kitu ambacho ashaka kiona labda anaweza kufanyizia. Huwa anakudiscuss kwamba mimi sifanyi hicho kwa sababu ashaka kifanya. Na anakocha na video. Sasa wewe kama mwanamuziki ni lazima utizame.
Labda ilikuwa idea yake, hatuwezi tukajua kwamba Alvin hajabahatika kuona video ya Oleg, maybe inawezekana au
Hiyo tu poa.
Eh bane.
sio?
Vile vile na kile kiroida cha kuita wanawake vile vile.
Video mimi nadhani video alishaona tayari tu, video ilishatoka iko kwenye
Kwa hiyo
Cha kunishangaza tena yale masaa 4 wote wako na viewers pamoja.
trend fresh.
Mimi sijakielewa hichi kitu, unaona?
Fresh tu wa mafansi ngoma zilipokelewa fresh.
ni kutokana kwanza kitu ambacho nataka kujua Alvin kama Alvin, watu siku hizi wanakuwa wanamfuatilia sana kutokana na video zake zile na mke wake.
Kweli.
Na kingine ni kwamba Double J mtu ambaye anafanya naye kazi ni mtu ambaye anafuatiliwa YouTube. Ni mtu ambaye kwanza ni msanii ambaye kitu akiachia ngoma views anawapata ni kiurahisi na kwa haraka.
Ule kijana siku hizi anajituma sana. Sana.
Milimani Boy eh.
Kwa ni nadhani imechangia Double J kuwepo pia na video zake ambazo alikuwa anapostigi siku hizi.
Haya baba, lakini mimi najua kwamba ipo siku mtakuja kuona ukweli kwamba ile wimbo ina
Baba MB atukishie.
Eh bana,
Yes, hiyo ilikuwa ngoma ya Alvin aliyomshirikisha msanii kutoka Burundi Double J Bad Boy Killer kabisa.
Tunachambua mambo so ugomvi hapa. Double J Killer Killer all the way from Gitega. Yeah.
Milimani Boy.
Billy Man Boy.
Bado hatujaenda mbali, kuna ingine ngoma nzuri Orege Ababosi.
Yep.
Ababosi tumenyane ndingaha.
Ile ngoma mimi nadhani ni kuhusiana na ile mpunga aliku.
Jendo mubosi wa mbele ndingaha.
Yale vipi ile ngoma mmeipokea vipi?
Ni ngoma ambayo kwanza ni ngoma ya kisasa niseme, kwa sababu ukisikia beat yani utake usitaki utakuwa uko tu.
Yes. Beat nzuri udacheza tu.
Ile inakuwa uko tu taratibu taratibu.
Wewe mwenyewe hujui kucheza.
Lakini nini? Unaona, tukiingia kwenye masuala ya lyrics kidogo ipo down, lakini beat shout out kwa Olege.
Hiyo ni kawaida kwa Olege. Sisi tunafahamu kweli.
Eh bana, labda
Kuhusiana na lyrics ya kawaida tu ya Olege.
Lazima labda kuna mashabiki zake ambao walikuwa wanategemea.
Ila beat tu lazima anyuke beat.
Labda kuna mashabiki ambao wanategemea waone kitu ambacho ni kubwa au na kitu kama hicho.
alafu kama nyia mjasikia ile nyimbo kama vile ya Dedicace, kwa sababu kuna watu wengi sana pale kama vile unaona kama vile kuna kupiga promotion labda wanampataga ile moja mbili, unaona sijui labda ile mifedha, kwa sababu kuna jina makubwa ambayo haliweka weka.
Amewadominate. Ni kawaida. Ni kama ngoma za Wakongo. Unakutana papa fulani sijui.
Wabosi tufahamiane.
Unaona kitu kama
Babosi
Eh bana,
hicho.
tufahamiana.
watangazaji tufahamiane bana, tutafahamiane bana, tufahamiane.
Fresh tu, sisi tunafahamiana vizuri sana tena tuko poa.
Eh bana, video iko fresh, iko quality, iko fresh.
Video always anakuwa na
Kitu ambacho nikipenda mimi ni kwa sababu aliweza kuwakilisha bendera ya Burundi, alionyesha bendera ya Burundi. Kitu cha kwanza nimependa location ya kwanza.
yeah.
Ile bendera pale sehemu ambapo kuna bendera ya Burundi, mimi nimependa sana.
Yeah, no.
Kijana anajituma tena juzi
Alafu
Na pia pale ofisini yani pale anakuja kuna watu hapo ameua kweli.
vitu vilikuwa fresh kweli. Kijana anajituma tena
ala
Ameua.
sana.
Tambwe wewe usipigi picha alafu ukakuja kujitia. Eh bwana, wewe jamaa iko fresh. Eti Tambwe kwenye picha unakuja kuja uliingiaje?
Tambue kama Tambue.
So labda hii video iko fresh. Labda mimi nikisema kitu kimoja about your video, leo tutegemee kitu kikubwa sana ambacho kitampush.
Hata tuimbe siku mbili, siku tatu, siku nne, tutajua tutasema tutaona uwezo wa ngoma.
Yeye mwenyewe ni mbingwa wa kufanya promo, anajua kujipigia promo.
Ni bingwa sana yule kijana eh.
Yeah.
Fresh.
Alafu anajituma sana.
Yes.
But the way tutamuita siku moja Mungu akipenda inshallah.
Yeah, inshallah.
Inshallah. Kuna wasanii kutoka hapa nyumbani Best Life Music. Kwa zile tetesi.
Walikuwa kimya.
Nina tetesi ya kwamba kama soon wanaachia ngoma.
Hawa jamaa bado wapo kweli?
Tena video tayari walisha shoot, ila tu ile kundi ilishasambuka.
Wapo.
Hivi wanabaki ni watatu,
Single tu singles.
Watatu walikuwa wanne.
ni watatu, sio walikuwa wanne,
Danilo ndo katoka, Danilo ndo najua kama anafanya single mwenyewe, yuko single
ndio wakatoka. Wale watatu
Ya, hivi
artist.
sasa baada ya
anafanya solo tu.
Ya mwenyewe.
kutoka kwenye empire ile ya SAT-B, hivi wenyewe wanajimiliki, yani wanakuja.
Baada ya hapo kuna ngoma ambayo alikuwa aliachia Buja My Town. Baada ndo wanakuja sasa na nani?
Na baada ya pale sasa hawajaachia kingine,
Labda mimi niulize kitu kimoja kwanza. Hawa jamaa kwa nini Burundi kama unapokuwa kwenye entertainment fulani hivi alafu ukitokaga kama vile unafuka unapotea? I don't know kwa nini.
Kama kawaida tunakusahau, mbona hakuna vitendo?
Mimi nadhani ni kutokuwa na target pia na kutokujipanga, kwa sababu ukitoka sehemu ambako kuna kila kitu, una management, una watu ambao wanahusika kwenye promotion, kutafuta interviews tofauti tofauti, unajitoa ukiwa bado haujakuwa na timu ya kufanya kitu hicho, kidogo unakuwa unashuka, kwa
Ni target, kutokuwa na target ya muziki. Kweli. Unashuka
Kama
sababu
unadidimia.
kawaida.
unajua nitatoa ngoma, nani atanitafutia location, nani atafanya hichi, nani atafanya, unakuwa yani una stress.
Unajua kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu
Lakini alipokuwa Empire kuna watu wako in charge na hayo mambo.
yep.
Yaani kila kitu walikuwa wanakifuatilia wahusika.
Yeah. Yaani kazi yake ni kwenda studio kuandika ngoma, wanawapatia bara mkwanja ni huo ambao unahitajika kushuti video, nyie nendeni sehemu hii sehemu, mmependezwa sawa, tumependa sehemu.
Kulikodi wanamwambia bana fresh
Kitu
That is so good.
tunaishi.
kama hicho, kutoka bila kujua nataka kufanya nini, kidogo nakuwa namshusha.
Kweli inasumbuana sana.
Ile jina walio nao kwa kitambo, mnaona kwa kweli watakuja kweli wabadilisha hapa
Wameshuka sana.
Lakini mimi wale wa vijana mimi nawaamini.
mjini. Mbona kuna vijana
Wale jamaa mimi nawaamini. Si unajua kwa sababu gani? Wana style ya kipekee. Unaona? Alafu wanafanya muziki ambao uko poa sana. Hata unaposikia sio unavyoimba na unasema kama jamaa mbona kama sio kama Warundi lakini ni Warundi, unaona. Namkubali sana Jiki Boko.
Burundi kuna vipaji acho.
Jiki Boko sana sana mimi namkubali sana kwa sababu yule jamaa anajituma sana, unaona? Anajituma sana.
wajamaa
Wako sawa, wako fresh.
wanajua
Ita depend na zewe watafanya promotion.
Tusubiri labda hiyo nyimbo ni nyimbo aina gani, labda itakuja kuamsha nini mwana.
Bro, kila kitu ni promotion, kila kitu ni promotion.
Kweli bila promotion hawafiki popote.
Yeah. Promo ikiwa kubwa na wao kitu kitakuwa kikubwa. Na pia kazi inatakiwa iwe kubwa, kwa sababu ukikaa kimya Inamaanisha kwamba ameandaa kitu ambacho ni jiwe.
kita kiwe fresh.
Ni bomu kweli, unaona.
Kikukubwa babu kubwa.
So uje watu waletee kitu ambacho ni cha kawaida.
Ya, chupa la kuenea kabisa.
Hawana.
Kama wimbo wa Babosi. Yaani jamaa alikaa kimya sana jamaa.
Alikaa hapo anakuja kupiga babosi.
Haya.
Watu kama sisi lazima tusikilize kwa sababu mimi ni bosi, yani kijanja kijanja.
Sasa wewe ni bosi. Bosi wa kike.
Yes, nkuko rero twabemereye tuzakubabwira amakuru menshi agiye atandukanye. Big Fizzo Mgain Desire MMP. Vipi uko mtaani wanamwongelea vipi?
Fizzo kama yani kwenye kumbukumbu zangu post yake aliyoposti ilikuwa tarehe 12 mwezi huu, ameandika kwamba before I drop the next project make sure you subscribe my YouTube channel.
Yes.
Alikuwa anaambia shabiki.
Tena tayari juzi juzi alikuwa ameshuti.
Yeah, yes, ndio nilikuwa yani ndio habari iliyopo kwamba ipo mbioni kuachia ngoma yake mpya baada ya Mdodo. Na kwa sasa tunaongea shooting tayari zimeshaanza. Ndio habari kubwa ambayo Big Fizzo iko nayo.
Fresh. MB, vipi huko?
Kama tunayo kuhusiana.
Labda niseme about Big Fizzo, kila siku mimi nasema kwamba ule jamaa ni mjanja sana, unaona?
Sana.
Anachia yani watu wa sare kidogo.
Si tunaenjoy na mdodo.
Ya, tunajua na mdodo, tunajua na mdodo, alafu nyewe watu mna drop videos zenu, alafu akija kuachia hivi jamaa. Waga unajua kama kitu gani? Watu wakiogana, wasanii wakioga kama ana akili kama ya Fizzo, lazima tutoboe. Wewe jamaa kwa sababu anajua kupanga kazi, unaona? Sio kama eti labda tunamsifu, no, tunasema kitu ambacho kipo. Jamaa anajua kupanga kazi. Anajua mimi huyu akiachia lazima niachie hivi. Pay attention na yeye mwenyewe SAT-B ndo waga na akili hiyo. Ndio mwanamuziki ambaye anaona kama labda ana target kama hii ya Fizzo. So Big Fizzo ni mtu mzima na anafanya kitu kizuri, tunategemea kama labda hiyo video itakuwa poa. Labda mimi sijajua hata kama ni audio gani au ni video gani, lakini navisemekana kwamba yuko kwenye shooting. Hatujaona, labda tutakuja kuiona baadaye hapo. I think it's that.
Yes, mukuva muri plus 257 umuziki ndundi, reka tuze twinjira muri Tanzania ndetse no muri Kenya, muri Uganda nyimba hari inkuru zibiri ziriko zirahavugwa nazo nyene turaza kuza tuzivuga ko. Amimi, vipi kuhusiana na huko kwenye mitandao wanaongea vipi kuhusu huko Tanzania?
Tanzania habari iliyopo ni Konde Boy Harmonize.
Aya, Mtwara boy.
Ukisikia teacher sio ule wa masomo.
Teacher Konde
Huyu teacher ni Makonde.
wa muziki, teacher wa muziki.
Huyu ni Konde Boy, unaona?
Yeah.
Bana Konde Boy baada ya kunani ya kushoot video ama kuwasanua mashabiki zake kwamba mimi nawaita wanafunzi kwa sababu yeye kwanza ni teacher.
Yeye ni teacher labda.
Kwa wale ni wanafunzi wake kwamba tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka huu ataachia albamu yake ambayo ni ya pili, High School
Ishakuwa official kwenye
High school.
ya Aisha kwa official baada ya Afro East, na ameachia track list yake ambayo ina ngoma
Instagram.
20 na ngapi hivi?
20, ngoma 20 ya.
20 kama sijasahau.
Humu kuna Sorry, kuna Outside, kuna Serious Love.
Yes. Hatuwezi tukazitaja nyingi ila acha tusubiri zitoke.
Zipo nyingi sana, lakini humu kuna ngoma kama 3 ama 4 amesha check vionjo vya ngoma hii.
Dunia ile, kama dunia hivi eh.
Kama Dunia, kama Sorry, kama Single pamoja na hii Mtaje ambayo unajua Mtaje amemwimbia nani ex wake Kajala.
Eh bane. Kajala, masala mwenyewe.
Sijui kama mnakumbuka. Kitu kama hicho inaitwa Mtaje.
Eti amtaje jina.
Kwa hii ngoma itakuwepo bali alikuwa alimwimbia ex wake. Sijui kama atakuwa amebadilisha mashairi, lakini video kutokana na video ambayo alipostigi before nilikuwa namzungumzia Kajala.
Labda nikumbushe watu kwamba itakuwa ni album ya pili ya Konde Boy before atoke kwenye before atoke kwenye WCB, itakuwa labda ni album ya pili.
Ya baada ya Afro East.
Alafu tukumbuke kwamba Konde Boy ni mtu ambaye akijituma kweli huwa anajituma. Na tusisahau kwamba alikuwa na show, alikuwa na show tour ambayo alikuwa anafanya Marekani, unaona.
Ni mpambanaji, ni fighter.
Jamaa anakaa labda anajituma sana. Sasa hii album labda tutegemee vitu vingi kwa sababu yule jamaa akifanya album huwa anatembea sana.
Sana sana. Uandishi kwanza ni mzuri.
Kweli.
Uandishi kweli ni mzuri pia na uimbaji. Kwa tutegemee big project, tutegemee kitu ambacho ni kikubwa. Kwanza jina la album ni High School. Sijui tunaelewa, yani chuo kikuu cha
High school. Yana kuonesha amepanda
Kikubwa
muziki.
kichu.
kuliko watu wengi yani.
Aha, yani ni lecture, yani teacher.
Si level nyingine, ana level.
Unaona kitu kama hicho, tunategemea ni big project na
Mimi labda nikukumbushe watu labda kipindi gani ambacho wako wanatufuata watusikie labda.
hii ni East Africa Discussion, msioni tunachanganya mada tunaenda huku tutoka. Hii ni East Africa Discussion.
East African. Ina maana kuna Burundi, Rwanda, Uganda, Kenya.
Yani kuna plus 257, plus 255, plus 54, plus 250 pia na plus 256.
Pote tunagusia. Tungali
Bado Tanzania, yeah.
huku Tanzania da huyu Alikiba ameachia kwenye ukurasa wake wa kwanza wa Facebook akaonesha ipi ngoma kwenye albumu yangu na ni yes.
Anauliza mashabiki,
Wafanye video.
yani wachague ni ngoma gani ambayo unataka iwe na video kwenye albamu yake ya Only One King.
Yes, aachie video ipi?
Eh bana, mimi ningelikuwa kama mimi ningesema labda waachie video ambaye alishirikisha mwanamuziki ambaye waga nampendaga sana, Pato Yaya, Pato King.
Ile babu mdogo.
Yes.
Babu dogo ile kubwa.
Kama sasa wewe na wewe ni shabiki wake, uende kwenye comment kwenye account yake ameposti hapo.
Mimi si kama ushabiki, na nasema kwa sababu ile nyimbo ina feel so much, no.
Mimi kwa upande wangu ni ile ambayo alifanya na Sauti Sol ndio ngoma ambayo nimeipenda kwenye albamu yake.
Yeah. Ndo naona kama itakuwa poa.
Ya ndio naona kama vile yani itatisha.
Kweli.
Yes, mimi naona kila yani ni kisa alivipanga yeye mwenyewe ataona hii inahitajika kutoka, hii inahitajika.
Yeah. Lakini aliuliza mashabiki aone wakiwa wengi, mimi
Ameuliza mashabiki kwa lazima
Sasa
ataachia ile ile.
useme.
na nyie sasa mtachagua tofauti bana, sijui ataziachia zote.
Basi kwa sababu wewe una ngoma yako ambayo umeipenda na mimi nina ngoma yangu ambayo nimeipenda.
Mimi sinaifeel.
Kama wewe nakwambia ba mdogo, mimi nakwambia ambayo nilifanya na Sauti Sol ambayo inaenda kwa jina la Lemi.
Kama hatujatoka Tanzania kuna ingine mnaweza kugusia?
Labda sio sana sana, lakini hii inawahusu au kule Tanzania, lakini alikuhusiana na mashow ya watu. Unajua kama hapa sasa hivi kuna ubishi watu wawili, kuna baina ya matimu kama timu Kiba, timu nini, lakini wote waga wanabaki wanatupiana mayowe kwamba Harmonize alipokuwa kule Marekani sijui alikosa watu. Sasa na jana sasa kwa timu ambayo ni timu ya Konde ilipata ile neno ya kusema kwamba na Mondi show yake imebuma kule Horizon.
So ila mimi
Mondi mjanja.
Sana.
Mondi mjanja, ila mimi kwa Konde Boy cha kwanza tumpongeze ule jamaa. Maana ni mara ya kwanza kwenda kule kufanya tour kama lile.
Anajituma Marekani.
Kuna baadhi ya show ambazo amepata watu na zingine ndio always
Kweli.
Sio kama Diamond.
kwenye biashara kuna ya na miaka mingi na ndio mzazi wake ko ni kama baba na
Diamond ule alishapiga show nyingi kule yani.
Show na yeye imebuma Arizona.
hiyo sawa,
Amebuma pale Marekani.
Hiyo sawa.
lakini baba ni baba, una kitu kama hicho.
Mzee anakuambia.
Basi tuachane na hao, labda tuingie kama vile Nairobi Kenya ambao
Ya plus 254.
Huku Kenya.
Kenya kule kwa Otile, kwa Otile Brown, unaona?
Kabisa huku mjini unawaka.
Na Otile ameachia ngoma mpya kabisa
Madosti.
Na baada ya kutoka hapa nyumbani kufanya kazi na SAT-B, yeye cha kwanza
ambayo inaenda kwa jina la Hug Me, itatoka very soon, soon as possible.
I love you, I love you nini inatoje?
Hug Me
hug me.
Hug me.
ambayo SAT-B amemshirikisha kwa sababu mambo yote
Amshi oti.
Mbona kama ile nyimbo inakuwa kama vile kama ni waiting vile, kama ile nyimbo ina title nyingi
wazi.
Na tena ile ngoma tayari ishakuwa hiti bado haijatoka.
nyingi. Hebu niambie nyimbo ya SAT-B pamoja na Otile Brown inaitwaje?
Hii mpya itaitwa Hug Me.
Hug.
So waiting ni kama ni waiting.
Oh yeah, ni Hug Me.
No.
Oh my God.
Hug Me, nikumbatie.
Hug me ndio jina, ndio title ya ngoma.
Sasa mbona kama nimeona waiting pale sija.
Hamna, wewe ndio mwana vibaya, labda kama lugha inakuchenga.
Hug me. SAT-B mwenyewe ndio akatamka akasema hug me.
Maana Kuwait ni kusubiri baba, kwa mashabiki wasubiri.
Bana sasa ina maana mimi leo kana nichenga, ina maana mimi Kiingereza zero bana.
Subirieni.
Inakuwa matusi haya. Mimi
Yes, Oti tayari ameshaachia ngoma yake mpya.
Labda kinakupita pita hii.
kweli.
Ya mimi sijabahatika kuiona kwa kweli.
Vipi ile ngoma mmeiona vipi?
Na mimi nimeona tu labda kipande, kuna sehemu ambapo kuna mwanadada mmoja kwenye gari hivi kama vile miwa miwa, labda nimeona kipande, sijabahatika kuingia ni kwa sababu huwa nilikuwa sifuatilii sana, nilikuwa na focus sana na mambo ya plus 257 Burundi nyumbani.
Fresh? Yes.
Ya, na mimi sijafuatilia sana kwa kweli. Lakini nadhani ni ngoma itakuwa nzuri kwa sababu ni mwandishi
Tuingie labda
Tutarajie ngoma itakuwa fresh.
mzuri na ni msanii ambaye ni mzuri, anajua kuimba.
Ule msanii anaandika na maandishi mazuri fresh sana.
Ya, natisha.
bana, tuelekee kama vile Kenya. Kenya kuna story tu kama vile moja ambayo ni babu kubwa sana. Tuna sio tu tunafahamu mwanamuziki ambaye anaitwa Vera Sidika.
Ni mwanamuziki ama ni video vixen yule?
Tuseme hivyo kwa sababu anapenda mambo ya
Ya,
Ule ni video.
kuimba.
nadhani ni video vixen tu.
Yes.
Tuseme hivyo.
Vera Sidika.
Mpenzi wake ndo msanii Brown Mauzo, baba mtoto
Kweli.
Yes.
wake ambaye ni Asia Brown.
Hapo unaona kama umepatia.
Ndo sina kukosoa jamani.
Bwana, unajua kwa sababu gani? Unajua kwa sababu gani? Sio hiyo, kwa sababu yani Instagram yake alikuwa anaandika kwamba mimi ni mwanamuziki, alikuwa
Fresh, twende na habari inayohusu
Kwa sababu mimi sijawahi kusikia ngoma yake, lakini kwenye
hajaandika video Vincent. Ulishawahi kuingia kwenye Instagram yake?
just kujibatiza kawaida.
ya mimi namfuatilia.
Eti ni mwanamuziki.
Kujibatiza tu kawaida.
Ndio anasema kama ukimuuliza kama ni mwanamuziki.
Kwa mfano mimi hapa kwenye bio yangu ya Instagram nimeandika economist, lakini mimi sijakuwa official. Kwanza nasoma.
Marikado. Ile jina Marikado.
Kawaida tu baridi.
Hiyo
Bwana, ni hivi ya kwamba ni kwamba unajua kwamba takriban kama hivi waliweza kuzaa
Vipi kuhusiana na Vera Sidika?
siku kama tatu kama ni siku nne.
mtoto mmoja. Sawa, waliweza kuzaa na yeye mwenyewe Vera Sidika na Brown Mauzo.
Brown Mauzo. Na huyu Vera Sidika alikuwa na mahusiano na Otile Brown, msanii ambaye ana collab na Sarobi Red Monster.
Kitambo yameshakata. Walimalizana. Kumbe ni kwamba ya kwamba jamaa aliweza kumzawadia mpenzi wake gari aina gari kubwa, alafu kama vile basi hivi, sio basi.
Gali.
Labda bana.
Alafu mkisemaga hayo mambo kidogo.
Kuna watu wanaoishi maisha mazuri eh?
Mimi nikisemaga mambo. Nasikia mpenzi wangu unafeli wapi mama?
Yani alimzawadia gari ambayo iko poa.
Msaidie hata baiskeli.
Umeona?
Usitamani cha mwenzako, muombe Mungu mwenyewe atakupa vile.
Hamna. Si ndo namwambia mpenzi wangu jamani kuna ubaya.
Alafu alimpiga surprise kubwa.
Baby, please.
Vera Sidika alikuwa hospital,
Vizuri sana.
Angalau hata
umeona? Alikuwa hospital, alafu Brown akaja na akaja na gift.
Vizuri, ile surprise mimi nilipenda sana.
alipotoka.
Alipotoka tu hospital akampiga, yani mashabiki wakasema oh, sijui ni hiyo, sijui ni kiki, sijui ni, lakini jamaa sema mimi ni gari tena basi ya bei kali usione.
Creativity nzuri sana. Vizuri sana.
Sijajua tu aina ile basi, lakini nimepoiona ni kali. So big cars kabisa, yani ni
Vizuri kabisa.
Sasa kwa anateka attention inawezekana kwa sababu wale pesa ipi?
kubwa. Bana. Wale wana pesa, nisikilize kitu kimoja. Wale wana pesa. Basi kumzawadia mtu kama Ferrari ni nini? Kwa wale wana pesa bro, usione.
Hela ipo, hela ipo. Muziki unalipa, wale wa jamaa wana hela.
Panabaki na mimi nilikuwa namzawadia, yani fans wangu nampatia kama pikipiki, lakini uwezo bado hujakuja tena.
Kawaida tu fresh.
Inshallah, inawezekana.
Inshallah, inshallah. Bado miaka miwili tu mimi nitakuwa naangusha. Labda sijui kama kuna vitu vingine vya about Kenya tuongelee.
Yes. Je ndibaza Je ndibaza imbere yo kurangiza nyimba hari ico mufise muvuga canke telefone zanyu hari ico ziriko ziruka kuri Instagram, murashobora kukivuga hanyuma tukarangiza ikiganiro.
Hamna kina sidhani.
Welcome again.
Mimi Instagram yangu labda ni official mimi_99, unaweza kanifollow kule.
Yes. Wow.
Pia ndo sema ambako hata ukiniandikia tu dakika hii nakuwa najibu kwa wepesi, tofauti na WhatsApp.
Bando ipo.
Bando ipo, yes. Unajua tena kazi zetu zinaomba muda wote huo kule, maana kule ndo star wanakuwa wanafanya mambo.
Yes. Yes, boy uko vipi?
Ya kingine ni kwamba I really love you guys.
Uko boy, tuendelee.
About what tulisema? Nasema hivi, labda mimi official yangu ukitaka kunipata ni MB Promoter aka Sexy Boy for Every Girl. Instagram, Twitter, Facebook.
Every girl bana nini, tulia.
Hata wewe pia wanajua.
Hamna, tulia.
Facebook, umeona? Popote pale, hata YouTube mimi natumia account ya YouTube, lakini sitaki kama kuna account ya YouTube. Account ya YouTube yangu mimi official ni DFTV 257, ndio account ya YouTube ya kazi ambayo tunaifanya. So mimi nawapenda sana, alafu nafurahi sana maguys, unaona kipindi kilikuwa poa, amazing sana.
Fresh sana.
Sana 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 sana.
Yeah. Lakini mmenyima kitu kimoja.
Kipi?
Basi tutasema hapo nyuma.
Sema, sema kabla tujamalizia mambo.
Jamani, mafanzi wasema nisiseme hapa. Hapo nyuma tutakuja kusema.
Fresh JR Ntare Clovis, television imwe ni DFTV, nyimbo utaragira subscribe bikore fresh.
DF Runinga.
Injira muri commentaire usige icyumviro cyawe ingene dushobora kubikora fresh mu ntumbero yo kwagura umuziki ndundi ndetse no gushika kure. Dusubire mu biganiro byacu bikurikira. Ciao ciao.
We love you guys. Peace and love. Woo.
DFTV. Tunda Juhudi.